Hali gani? Na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tuwe pamoja na tuanze kwa muktasari.
Kali kauka sana.
Tumeshafanya makubaliano na wenzetu na tumefanya kikao,
Hatimaye TRA na wafanyabiashara wa DRC waafikiana makontena yatoka bandarini.
Tulishaagizwa flow meter zinunuliwe mpya, tuanze upya.
Serikali yaitaka bandari ya Tanga kuharakisha ufungaji wa mita za kupima mafuta.
Kamati bado hairidhishi na utekelezaji wa mradi huu.
Ujenzi wa jengo jipya la abiria uwanja wa ndege wa kimataifa Zanzibar watiliwa mashaka. Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA hatimaye imefikia mwafaka na wafanyabiashara wenye makasha 327 raia wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo yaliyokwama kwa zaidi ya majuma manne kutokana na wao kutaka kusafirisha kwa njia ya malori badala ya utaratibu wa kimataifa wa kutumia makasha. TRA ilizuia makasha hayo kwa kuhofia huenda wajanja wakaziuza bidhaa hizo hapa nchini badala ya kuzipeleka Kongo kutokana na kuwa na bidhaa za mchele, sukari na mafuta ya kupikia ambazo zimekuwa zikihitajika zaidi nchini. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema kusafirishwa kwa njia ambayo si ya kutumia makasha inasababisha washindwe kufunga kifaa maalum kinachoonyesha mwelekeo wa mizigo husika. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Wastani wa majuma zaidi ya 4, wafanyabiashara kutoka DRC Congo wamekuwa wakingoja kupata makasha yao ambayo yapo bandarini, hatua iliyowafanya TRA kukutana nao ili kusaka suluhu kutokana na mizigo hiyo kukwama. Mzozo huo ulikuwa ni njia ya kusafirisha mizigo hiyo, ambapo wafanyabiashara hao wanataka kutumia mafuso ili kupunguza gharama, na hapa Kayombo anathibitisha bado mizigo ipo kwenye himaya yao.
lakini kilichofanya mizigo hiyo ishikiliwe ni kwa sababu wenzetu walioagiza mzigo huo kwenda Kongo walitaka kuitoa kwenye makontena wayapakie kwenye magari kama fuso yaweze kusafirishwa kwenda Kongo. Sasa ukifanya hivyo inaleta changamoto kwa upande wa kuwa na uhakika kwamba mzigo huo utatoka nje ya nchi, kwa sababu unakuwa huwezi kufunga king'amuzi cha kufuatilia mzigo huo njia nzima hadi unatoka mpaka, unapita nje ya mpaka wetu. Sasa kwa sababu hiyo basi tukawa tumeweka utaratibu kwamba ni lazima mizigo inaenda Kongo isafirishwe kwa container hadi itoke nje ya mpaka wa Tanzania. Na wenzetu kidogo wamekuwa gumu kuhusu hilo kwa sababu wana sababu zao, lakini kimsingi kwetu kuisafisha mizigo ikiwa haiko kwenye container, maana yake ni kwamba inaweza ikaingia kwenye soko la ndani bila kulipiwa kodi.
Licha ya vuta ni kuvute, hatimaye suluhu imepatikana kama anavyoeleza Kayombo.
Tumeshafanya makubaliano na wenzetu na tumefanya kikao pale Dar es Salaam kwa ajili ya kukubali kwamba katika mizigo hii ambayo ipo sasa hivi, ili isiendelee kuchelewa, tumeiruhusu iweze kusafirishwa kwa njia hiyo waliopendekeza, lakini mizigo itakayofuata haitofuata utaratibu, lazima ifuatwe kwa iwekwe kwenye container ndio iweze kutoka nje ya mpaka. Na kwa sababu mizigo hii tumekubalia utaratibu huo, itasindikizwa kutoka Dar es Salaam hadi mpaka wa Tunduma.
Chama cha mawakala wa forodha Tanzania wanasema kilichokuwa kinasubiriwa ni ruhusa kutoka TRA, huku wakieleza ni kwa nini wafanyabiashara hao wanataka kutumia mafuso.
Kuna taratibu mbili za kuondosha mizigo ambayo ni shehena ya makasha. Unaweza ukaiondosha kwa njia ya kutoa house to house, yani lile kasha lote linalibeba linakwenda mpaka DRC alafu linarudi. Naweza ukaliondosha kwa njia ya house to port, ambapo kwamba una strip ule mzigo chini ya uangalizi wa customs. Mzigo unapakiwa kwenye magari ambayo yameruhusiwa na customs kuweza kufanya biashara ya kupeleka mizigo ya transit kwenda sehemu mbalimbali. Vile vile kuna kitu kinaitwa costs of doing business. Kila mfanyabiashara anaangalia kupunguza gharama ya kufanya biashara. Moja, Ukiweza kuyachukua ile makasha kwenda house to house, uyaondoke nayo pamoja kwenye ile kampuni ya makasha ambaye iko chini ya mawakala wa meli ya shipping line agent, unatakiwa ulipie deposit sio chini ya dola 3,000 kwa container moja mpaka dola 6,000 depending na kampuni ya shipping line ulioitumia. Kwenye makontena 100 tu, ina maana mtu atatakiwa aweke deposit sio chini, kama ni dola 3,000, sio chini ya dola 300,000. Huu ni zaidi ya mtaji kwenye biashara.
Uongozi wa mamlaka ya bandari nchini TPA umesema kwamba wenyewe wanasubiri kuondolewa kwa makasha hayo ili wapate nafasi ya kuweka mizigo mingine. Hivyo wanasema taratibu za TRA zikamilike kwa wakati ili wapate auheni. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Nayo mamlaka ya bandari nchini imetakiwa kuharakisha mchakato wa kufunga mita za kupima mafuta kwa kimombo flow meters katika bandari ya Tanga pamoja na kurasimisha bandari bubu 4 zilizopo katika mwambao wa bahari ya Tanga ili kudhibiti magendo na upotevu wa mapato ya serikali. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa maagizo hayo alipotembelea bandari ya Tanga kujionea utendaji kazi wa bandari hiyo na inayotajwa kuwa moja ya eneo muhimu na chanzo kikubwa cha mapato kwa serikali licha ya kwamba mchango wake hauonekani. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Hapa ni Bandari House mkoani Tanga, ambapo Waziri Dr. Mpango pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango wanakuja hapa kwa ajili ya kuangalia utendaji wa bandari ya Tanga. Akiwa hapa, Waziri Dr. Mpango akahoji ni kwa nini mita za kupima mafuta hazijafungwa katika bandari hiyo, huku mchakato wa kumpata mzabuni nao ukionekana kuchukua muda mrefu.
Sababu najua tunapigwa sana, tunaibiwa. Isije kuwa ni delaying tactics. Procurement haijafanya hivi, naahirisha tena. Lakini tutapambana huko huko. Because this has to come to an end. Lazima maagizo ya wakubwa wetu yatekelezwe. Tulishaagizwa flow meter zinunuliwe mpya, tuanze upya.
Kaimu meneja wa bandari ya Tanga Donald Ngaile akalazimika kutoa ufafanuzi kwa nini mita hizo za kupima mafuta hazijafungwa licha ya kutolewa maagizo na serikali.
Changamoto inayokuja kwa sababu flow meter zilifungwa mwaka 2006 mwezi wa 8, baada ya kusimama miaka 4 zile system za flow meter zile zikawa zime collapse kwa sababu ya kutu na nini hazifanyi kazi. Lakini agizo lilivyokuja kwamba tuanze kushusha mafuta, tukaambiwa tutumie flow meter. Tukawaeleza wahusika changamoto ambazo zipo kwamba flow meter hizi zitakuwa hazifanyi kazi. Tukabadilisha flow meter zikafungwa nyingine, lakini kwa sababu zote zilikuwa na system ile ile analog hazikuweza kufanya kazi, na badala yake ikaamuliwa kwamba sasa tutumie bypass, kwamba mafuta sasa yatakuwa yanakuja hayapiti kwenye flow meter.
Kando na suala la kufungwa kwa mita za kupima mafuta, lakini Waziri Dr. Mpango akaagiza kurasimishwa kwa bandari bubu 4, lengo lilikuwa ni kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali.
Msiwekee programu ya kuzirasimisha hizi bandari.
Sawa.
Mapema inavyowezekana. Kama hivyo wananchi wako tayari kutoa ardhi, basi na sisi tuhangaike tuweze kupata hiyo ardhi mapema, kwa sababu wewe bandari, kwani na bandari kweli TPA haina hela ya kulipa compensation kama wananchi wako tayari?
Pesa hii.
So let's fast track.
Bandari ya Tanga, bandari kongwe nchini na hata katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwani ilianza kutumika mwaka 1891, ambapo kwa sasa huenda umaarufu wake ukarudi pindi ambapo utakapokamilika ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga.
Ni taarifa ya Nurdin Selemani. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, kamishna wa polisi Diwani Athmani ameahidi kuifuatilia kwa makini mkubwa miradi yote inayotekelezwa na serikali na wabia ili kuhakikisha inatekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa. Amesema hayo akiwa mkoani Kagera, kama anavyotufahamisha Junior Mwemezi.
Ni ziara ya kwanza ya mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa nchini TAKUKURU anayoifanya mkoani hapa, ambapo awali alihudumu kama katibu tawala wa mkoa. Mkurugenzi huyu wa TAKUKURU anakutana na viongozi wa idara mbalimbali mkoani hapa pamoja na wanahabari, ambapo kwanza anaeleza vipaumbele vyake katika utendaji.
Itatekeleza wajibu wake mara zote kwa kuzingatia sheria. Kamwe haitapoteza muda na haitahangaika kuangalia itikadi ulionayo au hadhi ulionayo au cheo ulicho nacho na kadhalika.
Pia kamishna wa polisi Diwani Athmani akatilia mkazo swala la wafanyakazi watakaojihusisha na vitendo vya rushwa. Pia kamishna wa polisi Diwani Athmani akatilia mkazo swala la wafanyakazi watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kuchukuliwa hatua, lakini pia kupeleka mamlaka za kufungua mashauri mikoani kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais Magufuli.
Na kwa kushirikiana na ninaowaongoza kuchukua hatua stahiki za kisheria na kinidhamu kwa mtumishi yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Nia yangu hapa ni kuendelea kuongeza imani ya wananchi kwa chombo hiki muhimu sana kwa taifa letu.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Michael Gaguti amemweleza mkurugenzi huyo wa TAKUKURU nchini kuwa mkoa wake utahakikisha unapiga vita kwa nguvu vitendo vya rushwa kama sehemu ya kumwenzi yeye ambaye alihudumu katika nafasi ya ukatibu tawala kwa weledi mkubwa.
Tutoke hapa na dhamira ya dhati ya kwenda kuunga mkono jitihada ya serikali ya awamu ya tano ya kupambana na rushwa chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais, lakini chini ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ambaye alikuwa ni mwenzetu katika utekelezaji wa majukumu hapa mkoani Kagera.
Kikao hiki ndicho kikao cha kwanza cha kamishna wa polisi Diwani Athmani kukutana na wanahabari tangu kuteuliwa kuhudumu nafasi ya ukurugenzi wa TAKUKURU nchini, ambapo awali alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Mradi wa ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umetiliwa mashaka na kamati ya ardhi na mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambapo wajumbe wake wameonyesha kutokuwa na imani na namna utekelezaji wake unavyoenda. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mawasiliano Suleiman Sarahani alipowasilisha hotuba ya kamati hiyo ya utekelezaji wa maagizo ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar kwa mwaka 2017-2018. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka katika vikao vya Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Na ina wachangiaji 6 hadi sasa.
Ni mwendelezo wa vikao vya Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar. Makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Suleiman Sarahan Saidi amesema ujenzi huo umeshakuwa wa muda mrefu na umeshindwa kumalizika kwa wakati, hali inayorudisha nyuma malengo ya serikali ya kukiimarisha kiwanja hicho.
Kamati bado hairidhishi na utekelezaji wa mradi huu, mradi ambao umeshakuwa na muda mrefu bila matumaini yote, kwani hata hivi karibuni tulishangazwa na taarifa za kampuni iliyokabidhiwa kazi hiyo kutishia kusitisha kazi hizo katika eneo la mradi.
Akitoa ufafanuzi juu ya kusita kwa ujenzi huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar na Wizara ya Fedha Tanzania Bara ili kuhakikisha fedha zinapatikana kwa haraka za kuendeleza ujenzi huo.
Kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais kabla ya kumaliza muda wake wa kuwatumikia wananchi wa taifa hili. Utekelezaji. Wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha ya Mipango Zanzibar pamoja na Wizara ya Fedha ya Mipango SMT ili kuhakikisha kwamba mkataba wa fedha za ziada unasainiwa na kuwezesha kazi za ujenzi wa uwanja huu kumalizika ndani ya kipindi kilichopangwa.
Hata hivyo, kamati imezitaka taasisi za muungano zilizopo Zanzibar kulipa deni lao la umeme ambalo hadi kufikia Julai 2018 jumla ya shilingi bilioni 2.3 zinadaiwa na shirika la umeme Zanzibar, hali inayorudisha nyuma shirika hilo katika kutekeleza majukumu yake.
TANESCO Wametukaa koo kupitia ZECO kuweza kulipa bili ya umeme, lakini kumbe ZECO na wao vile vile tunawadai serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi zake karibu bilioni 2. Tunaamini pesa hizi bilioni 2 kama ZECO wangelilipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zingeliweza kusaidia kupunguza lile deni la umeme ambalo tunadaiwa na TANESCO.
Utekelezaji wake kwa sasa, kila wizara imetakiwa kulipa deni lake pamoja na kusawazisha deni la nyuma kwa kadiri fedha inavyopatikana. Aidha, shirika linaendelea na hatua ya kufunga mita za TUKUZA kwa kila taasisi kulingana na matumizi yao ya umeme.
Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi imeitaka Mamlaka ya Maji Zanzibar kuhakikisha inawaondoa wananchi wote waliojenga katika vianzio vya maji ili kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa katika hali ya usalama na kuzalisha maji katika kiwango kinachotakiwa ambacho kitakidhi haja katika visiwa vya Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Hii ni Azam News. Wazee wataka changamoto yao ya upatikanaji wa huduma za afya ipatiwe ufumbuzi. Na mkazi mmoja wa Tabora ahukumiwa jela miaka 30 kwa kumlawiti mwanafunzi. Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari.
Wazee wameiomba serikali kutekeleza kikamilifu sera ya wazee ya mwaka 2003 inayotoa fursa ya wao kupata vipaumbele katika baadhi ya huduma muhimu zikiwemo za afya kama yalivyo makundi mengine katika jamii. Wameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya wazee duniani iliyofanyika kitaifa Arusha na kuongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Wamesema pamoja na serikali kutoa mwongozo unaohusu matibabu kwa wazee, lakini bado upatikanaji wa huduma za afya umekuwa si rafiki kwao, huku pia wakilia na vitendo vya mauaji ya wazee katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Ramadhani Mvungi alikuwepo kwenye maadhimisho hayo.
Ni siku ya wazee duniani kama ambavyo unaweza kushuhudia nyuma yangu wazee hapa wakiwa wanalisakata rumba, na jambo la kuzingatia ni kwa kweli ni kwamba uzee na kuzeeka hakuna wa kukwepa. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima ataanza na umri wa utoto, ujana na baadaye kuwa mzee. Na hapa ni katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Kubwa zaidi ni yapi hasa ambayo wazee wa Tanzania wanayataka?
Huduma za afya, tunaomba afya vile vile kama walivyokuwa wameahidi wazee wanatibiwa bure, basi ziboreshwe ili wazee waweze kupata matibabu ambayo yako stahiki kulingana na umri wao.
Ile mikopo tuliambiwa ni ya wazee, mbona hatuioni?
Pia ilitokea usumbufu wa wazee, baadhi ya wazee ambao hawana vitambulisho mpaka leo, ambao ni pamoja na mimi. Mimi na miaka 68, lakini kitambulisho nilishapiga picha nikaambiwa imeungua, na mpaka leo wazee sisi hatujapata vitambulisho mpaka leo.
Takwimu za serikali zinaonyesha wazee waliohakikiwa ili kupatiwa huduma za afya bure hadi sasa wanafikia 1,700,000. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi anatumia fursa ya maadhimisho haya kuhimiza serikali itekeleze kwa vitendo ahadi zake kwa wazee.
Wazee mfanyiwe hayo mnayoyaomba, isipokuwa kwamba mashauri hayo bado hayafikishwa bungeni na kufanywa sheria rasmi. Matumaini yangu ni kwamba haya yaliyoombwa haya yatatengenezewa sheria rasmi bungeni ili iwe ni sheria ya nchi. Tusubirini.
Tayari tumeshapeleka mapendekezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali kutunga sera, kutunga sheria ya wazee, lakini mwanasheria mkuu wa serikali ametushauri kwa sababu sera ni ya mwaka 2003, ametushauri tufanye mapitio ya sera, halafu tuone kwamba yale ambayo yako ndani ya sera bado yana mantiki katika muktadha Wa Tanzania ya sasa.
Kauli mbiu ya wazee duniani kwa mwaka huu ni wazee ni hazina ya taifa, tuenzi juhudi za kutetea haki na ustawi wao. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Kwani wewe babu wewe sio mzee?
Mimi?
Wewe unaona unaongea na si wewe?
Wewe unanionaje wewe?
Kuna wengine wanasema nanili eti mzee. Sasa ndo maana kauli.
Wewe hizi nywele unaona kuna mvi hapa?
Kwani mvi uzee? Na leo ni siku yenu. Jijini Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshiriki maadhimisho hayo na kuiomba serikali kuweka mazingira mazuri kwa wazee, hasa kwenye upatikanaji wa huduma za afya pamoja na mafao kwa wakati. Katibu wa wazee wa Chadema Roderick Lutembeka amesema wazee wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ikiwemo kupata wataalamu wa tiba za wazee, kitu kinachowafanya wakose huduma stahiki.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana, hawapati madawa ambayo wangepaswa kuyapata, na baya zaidi, hakuna wataalamu ambao wamejikita katika matatizo ya wazee. Unajua wazee wakishakuwa, kuna matatizo ambayo yanawakabili wazee na yanahitaji uzoefu wa aina fulani. Jambo lingine, yamekuwepo madai, na bahati nzuri sera ya wazee imeainisha kwamba wazee wote wanapaswa kupewa pensheni. Wazee ambao wametumika katika sekta binafsi, ninazungumzia wewe ulikuwa ni mkulima, ulikuwa ni mvuvi, unapokuwa umeingia nguvu zimekuishia, umezeeka, serikali itoe pensheni ya kumsaidia huyu mzee ambaye amepoteza nguvu zake nyingi akilitumikia taifa hili.
Ni Roderick Lutembeka, katibu wa wazee wa Chadema. Bado mpo nasi Azam News, na sasa wakati umewadia wa utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Maeneo mengi ya nchi, matarajio yetu ni kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa kwa maeneo ya pwani ya kusini pamoja na maeneo ya Songea ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote. Kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo, yani hali ya bahari ni shwari kabisa. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nyanda za juu kusini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa. Nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo ambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika maeneo ya Bukoba, isipokuwa maeneo mengine yaliyosalia nataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 33 kutoka mkoa wa Shinyanga. Magharibi nataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Maeneo mengine yaliyosalia nataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Singida na Dodoma, isipokuwa Morogoro nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kwa mkoa huu wa Morogoro. Nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya ukavu isipokuwa kwa mkoa wa Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Sasa tumalizie na Pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, ambako kwenyewe pia tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto ikiwa ni joto 30 kutoka mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, tafadhali endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Hapo baadaye tutaangazia wanafunzi wa chuo kikuu cha Theophilo Kisanji Tabora wataka kurejeshewa fedha zao. Usajili wa vitambulisho waendelea huko Zanzibar. Masheha wataka taratibu zizingatiwe.
Naam, tumerejea tena na hii ni Azam News. Maadhimisho ya siku ya kahawa duniani yamefanyika kitaifa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo zao hilo linatajwa kupoteza umaarufu kwa vijana na wanawake nchini baada ya makundi hayo kulitelekeza na kugeukia mazao mengine wanayoyaona yana bei nzuri sokoni. Kutokana na hali hiyo, wazee ndio wameachwa wakiendeleza kilimo cha kahawa, hali inayosababisha kusuasua kwa uzalishaji wake kila mwaka, ambapo wataalamu wanadai makundi ya vijana na wanawake ndio kichocheo kikubwa katika ufufuaji wa zao hilo nchini. Enos Masanja amehudhuria maadhimisho hayo.
Tanzania inazalisha wastani wa tani 50,000 za kahawa kwa mwaka, ingawa ina eneo lenye uwezo wa kuzalisha hadi tani 100,000. Yaelezwa kuwa vijana wamekata tamaa na zao hilo kutokana na changamoto kadhaa ikiwemo bei ya kahawa, matumizi duni ya teknolojia mpya za uzalishaji kahawa na kuzeeka kwa mibuni iliyooteshwa takribani karne moja iliyopita. Katikati ya changamoto hizo, Bodi ya Kahawa inawakutanisha wadau wote wa zao hilo kwenye maadhimisho ya kimataifa ya siku ya kahawa duniani, lengo likiwa ni kuhamasisha tena juhudi za kuendeleza zao hilo kongwe hapa nchini.
Zao la kahawa limezorota kwa sababu wanawake na vijana wamekuwa hawashirikishwi kikamilifu. Wakina mama wanafanya shughuli nyingi sana, lakini ikifika kwenye masoko wanawake wanashindwa kupewa na hawapati chochote. Baba akiuza anaweka pesa mfukoni.
Hasa hasa wakina mama waweze kushiriki kikamilifu katika uzalishaji wa zao la kahawa, sio kuzalisha tu, lakini waweze kushiriki katika mnyororo mzima wa thamani wa zao la kahawa.
Maana hiyo sisi tunatakiwa tuzalishe nzuri ili iende ikachanganywe na kahawa zile dhaifu kuamsha. Kwa hiyo sisi tunahamasisha wananchi wetu wasafishe wazalishe kahawa na wasafishe kwenye viwanda vya kusafisha kahawa CPU.
Serikali hata hivyo inaona bado kuna fursa za kufufua zao hilo ili liweze kuchangia ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Je, ulishawahi kujiuliza kikombe cha kahawa unachokunywa kila mara kimepitia katika mikono ya wanawake wangapi? Hivyo ili sekta iwe endelevu, ni lazima mchango huu wa wanawake utambuliwe na uthaminiwe, ambapo wadau wa kahawa wanatakiwa kuangalia changamoto zinazoikabili sekta ya kahawa na kuangalia namna tunavyoweza kuzipatia ufumbuzi.
Kwa maana ya kwamba kuna masoko sasa hivi yanaibukia nchi za Uchina, Urusi na Korea, na balozi zetu zimefanya kwa kweli kazi kubwa, na tunategemea kwa mfano Uchina kupata soko kubwa ambalo litapunguza namna moja ya utegemezi katika masoko tuliyoyazoea.
Bodi ya Kahawa ndiyo mamlaka yenye dhima ya kisheria ya kusimamia uendelezaji wa zao la kahawa. Pengine itakuwa na kibarua kigumu kukabiliana na baadhi ya changamoto ambazo huenda zikawa zimechangia kuzorota kwa zao la kahawa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Tabora imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela kijana mmoja Masunga Ngele baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10 anayesoma darasa la pili Sikonge. Juma Kapipe amefuatilia hukumu hiyo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora. Kijana Masunga Ngere anafikishwa mahakamani hapa kuja kusikiliza hatma ya shtaka lilokuwa linamkabili.
Tangu Desemba 2017. Awali mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora, wakili upande wa Jamhuri Messi Ngowi aliambia mahakama kuwa mshtakiwa Masunga Ngere alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 154 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya mwaka 2012 ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo alidaiwa kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10, jina tunalihifadhi, ambaye anasoma darasa la pili shule ya msingi Kiloleni wilayani Sikonge, wakati wakiwa mbugani wanachunga mifugo. Wakili Ngoi alifafanua mahakamani hapa kwamba Masunga Ngere, kijana mwenye umri wa miaka 30, mnamo tarehe 13 Desemba 2017 anadaiwa kumuingilia mtoto huyo kinyume na maumbile, hali iliyomsababishia maumivu makali hata mtoto huyo kufikia hatua ya kwenda kutoa taarifa nyumbani kwa mama yake wakati aliporejea akitokea machungani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi mkoa wa Tabora chini ya Hakimu Joktan Rushwela, baada ya kupitia maelezo yaliyotolewa pande zote mbili na kujiridhisha pasipo shaka yoyote kupitia ushahidi, mahakama imemtia hatiani Masunga Ngere kwa madai ya kuhusika na kutenda kosa hilo katika shauri la jinai namba 184 la mwaka 2017, ambapo imempatia adhabu ya kutumikia kifungo cha miaka 30 jela ili iwe fundisho kwa wengine wenye michezo ya aina hiyo dhidi ya watoto. Masunga Ngere ambaye anaanza kutumikia kifungo hicho cha miezi 360, mahakama imeacha milango wazi kwa mshtakiwa endapo atakuwa na haja ya kukata rufaa ili shtaka lake lipelekwe mahakama za juu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wakazi wa Zanzibar wametakiwa kufuata taratibu za sheria ya makazi wakati wanapohama eneo moja kwenda lingine, ambapo wanalazimika sasa kuchukua barua ya sheha wanapotoka ili kuepusha usumbufu wa utambulisho wa ukaazi kwenye eneo wanapohamia. Rai hiyo imetolewa na baadhi ya masheha wakati huu ambapo zoezi la usajili wa vitambulisho likiwa linaendelea huko visiwani Zanzibar. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Haya yanabainika katika zoezi la usajili wa matukio ya kijamii yaliyoanza katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini, ambapo masheha wamesema wanakumbana na changamoto ya uelewa baadhi ya wananchi wanaohitaji vitambulisho. Amesema ni vyema wananchi wakafuata taratibu za makazi ili kuepukana na usumbufu wa matukio muhimu pamoja na kutambulika katika sheria husika.
Wengine pale kwangu wanakutana madalali tu, sasa dalali ingia ndani ya nyumba huko, anaingia ndani ya nyumba dalali kule, basi pesa yake mfukoni, wanaondoka. Taratibu na mimi siku zote mtu kaingia kwa B atatoka kwa B, kaingia kwa A atatoka kwa A. Mtu akaingia na barua kwa shehe yangu mimi nitamtambua na namtambua na huduma nitampa. Hakuja na barua kutoka shehe moja kwa shehe, huduma simpi. Utaratibu ulikuwepo.
Tatizo lipo na linakuwa gumu, ndio kama hivyo ninavyokueleza. Kuna wengine wanakuwa wagumu wa kuelewa kwa sababu taratibu ndio kama hivyo. Naambiwa unakotoka kule nani uchukue barua uje nayo kwa sheha husika, lakini mtu anakuwa hendi kule, anakuja moja kwa moja kutaka vile anavyotaka yeye, maana yake alazimishe umfanyie vile vile anavyotaka yeye. Ule kufuata utaratibu inakuwa mgumu, lakini hao wako na huu wengine walikuwa wafahamu na hapa maelekezo, wanakwenda wanachukua barua wanakotoka, au wengine wanakuja kwangu, wanaotaka kuhama kwangu kwenda sheha nyingine, wanakuja naandikia barua kwa utaratibu mzuri tu, wanakwenda wanafanya masuala yao.
Wananchi wajitokeza katika zoezi la usajili wa matukio ya kijamii wamesema zoezi hilo ni muhimu katika kuweka taarifa zao sawa na kuipongeza serikali kwa uamuzi huo.
Fika siku utakapokuja zoezi hili kwa siku nyingine, utaratibu ufuatwe kwa namna vile inavyotakikana, kwamba mtu anapofika mapema aitishwe ndani mapema, asajiliwe, apigwe picha, halafu baadaye shughuli nyingine azafuate.
Zoezi la usajili kwa kweli halina matatizo sana, napanga foleni kwa uhakika, naingia ndani bila matatizo, nahudumia bila matatizo, na unawahi kwa wakati unatoka.
Utaratibu wa Zanzibar kutaka jambo lolote lazima uwe na kitambulisho cha Mzanzibari. Hivyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanabadilisha taarifa zao ya matukio ya kijamii ili na wao wapate fursa pindi vitambulisho hivyo vitakavyohitajika pasi na kupata usumbufu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Rais Dr. John Magufuli leo ameahidi kutoa shilingi milioni 20 kusaidia ujenzi wa ofisi ya wajasiriamali wa eneo la Feri katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, na ameahidi kufanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao. Rais Magufuli amekutana na wajasiriamali hao ambao wanajumuisha wavuvi wadogo na mamalishe, Wakati akiwa katika mazoezi ya jioni pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli, ambaye pia amewachangia wajasiriamali wanawake shilingi milioni 5. Pamoja na kumshukuru Rais Magufuli, wajasiriamali hao wameomba awasaidie wasifukuzwe na manispaa ya Ilala katika eneo hilo na badala yake wawekewe utaratibu mzuri wa kufanya biashara zao.
Mazoezi kidogo, nikaona nipita hapa ni wasalimu. Nilikuwa natembea na mke wangu huyo hapa, naye yuko hapa. Sasa haya yaliyozungumzwa na kiongozi wenu, umenielewa? Nataka nijibu hivi, umenielewa? Nitawaletea kesho, nitawatuma watu wataleta milioni 20 hapa.
Alikuwa katika matembezi na mama
Ya jioni ya mazoezi. Safi sana.
Safi sana. Siku chache baada ya tume ya vyuo vikuu nchini TCU kukifuta kituo cha chuo kikuu cha Theophilo Kisanji tawi la Tabora, waliokuwa wanafunzi wa chuo hicho wamevamia ofisi za chuo wakitaka kujua hatima yao, huku baadhi yao wakiutaka uongozi wa chuo kuwarejeshea fedha walizolipa kwa ajili ya masomo. Juma Kapipi ana taarifa zaidi kutoka Tabora.
Shughuli za utoaji wa huduma za elimu kwa sasa zimefungwa hapa katika chuo cha Theophil Kisanji Tabora. Hata bendera katika majengo ya ofisi za utawala tayari zimeshushwa rasmi kuashiria sasa hakuna tena utoaji wa huduma za umma hasa elimu. Mapema hii leo asubuhi, baadhi ya wanafunzi wa chuo cha TEKU walionekana kurandaranda chuoni hapa wakivizia kuongea na uongozi wa chuo ili kujua hatima yao.
Fahamu kwamba hatujasajiliwa. Na hayo yote yamejitokeza baada ya kuwa chuo kimefutiwa, ndio tukajua kwamba hatujasajiliwa. Lakini gharama zote za usajili na kila kitu tulikuta tumeshalipa kwa kuamini kwamba tumeshasajiliwa. Na tulikuta tumeshasoma semester moja, tumeenda mpaka field tukarudi.
Stake zetu kama waturudishie ada ili tujue ni mambo gani tunafanya, kuliko kutuhamisha tukarudie tena semester, wakati kule tena tunakoenda kuna gharama nyingi, maana tutakuwa tumesumbua wazazi na uongozi haupo pamoja na sisi, maana unafanya vikao vyao wao kama wao tu.
Akimwakilisha mkurugenzi wa chuo cha Theophil Kisanji Tabora, Mchungaji Dr. Ronald Mbao amekiri kwa sasa chuo hicho kinapitia katika wakati mgumu tangu serikali kupitia TCU kushusha rungu zito kwa kufuta kituo hiki cha Tabora.
Sio kuleta tu confusion kwa watu. Yaani watu wanaenda wako stable, wametulia, wanasoma vizuri. Ghafla tu mtu anataka tu kuyumbisha, yani mamlaka inayumbisha sasa mfumo wa elimu kwa namna fulani, ama ni kusema kwa okay, kwa sababu kichuo hakiwezi kuchukua yani ni nini, futa tu, yani hawana cha kutufanya, hawana, hawezi kulalamika, hawezi kufanya nini. Na mimi kweli inaniuma sana.
Aidha, kuhusu madai ya wanafunzi kutaka kurejeshewa fedha zao, Mchungaji Dr. Ronald Mbao anasema wanaangalia uwezekano wa kufanya hivyo.
Tunajaribu kuangalia ni wangapi ambao tutahitaji kuwa refund kutokana na kile kilichopo sasa kwenye akaunti zetu. Kama itakuwa kidogo, tutafuta hata mahali pengine main campus, kama atakuwa na uwezo watu ongezee tuweze kumalizana na hao ambao hawatapenda kufikia mwafaka na sisi kwa namna yoyote ile, wanataka tu kurudishiwa ada.
Aidha, tarehe 20 Septemba mwaka huu, TCU ilitangaza kufuta vituo vya vyuo vikuu viwili nchini, Theophil Kisanji cha Tabora na Mtakatifu Yohana cha Msalato Dodoma, na kuviagiza vyuo hivyo kuwahamisha wanafunzi mara moja kabla ya kuanza kwa mwaka wa masomo 2018-2019. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, tunamaliza namna hii taarifa yetu ya habari. Kwa wale wanaoendesha magari, mtakubaliana nami ile kadhia ya kujinasua mahali ulipoegesha gari yako, halafu kuna mtu naye kaja akajibanza hadi nafasi ya kutoka inakuwa tabu, hasa kutoa gari kwa kurudisha nyuma, reverse. Hii ndiyo njia sasa, angalia, rahisi sana ya kumaliza tatizo hilo, ila inabidi uwe umeshiba hasa kufanya hii.
Hilo gari gani kwani?
Gari dogo. Ile gari yangu huwezi kufanya hivi. Ile ya kwako pia huwezi kuinua.
Ule kwa anatutisha tu.
Haya, na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tumeshafanya makubaliano na wenzetu na tulifanya kikao.
Hatimaye wafanyabiashara wa DRC waafikiana, makontena yatoka bandarini.
Tulishaagizwa flow meter zinunuliwe mpya, tuanze upya.
Serikali yaitaka bandari ya Tanga kuharakisha ufungaji wa mita za kupima mafuta.
Kamati bado hairidhishi na utekelezaji wa mradi huu.
Ujenzi wa jengo jipya la abiria uwanja wa ndege wa kimataifa Zanzibar watiliwa mashaka. Naam, kufikia hapo kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu hii ya habari hapa Azam News. Nafurahi sana umekuwa nasi na panapo majaliwa usikose kuwa nasi tena kesho kwa taarifa nyingine ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati sasa wa mshike mshike viwanjani, na Patrick Nyembera anakuja na mengi zaidi juu ya pambano la jana la Simba na Yanga. Lakini usikose saa 4 kamili Sultani. Leo Sumbula atafanya nini?
Nakwambia mzee unazeeka vibaya.